Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa taarifa.com, karibu kupitia taarifa.com, na hapa leo tuko tarafa ya Hombolo katika kata ya Hombolo Makulu, na huu ni mtaa wa Zepisa. Tuko hapa kwa ajili ya tukio moja tu kubwa ambalo linafanyika kwa siku hii ya leo, nalo si lingine bali ni Kijanisha Zepisa. Tuko hapa na wadau mbalimbali ambao wamekuja kuweza kushiriki tukio hili pamoja na wananchi kadha kadha wa kata hii ya Makulu Hombolo ambao tupo katika mtaa wa Zepisa kama nilivyokuambia. Kama unavyoona wananchi wako hapa tayari wameshawasili, lakini pia tuko na baadhi ya vijana au ugeni ambao umeweza kufika eneo hili kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kwa zoezi moja tu la kukijanisha Zepisa, nalo ni katika upandaji wa miti, lakini pia kupeana elimu nzima ya mazingira na kuhakikisha kuwa mazingira yanatunzwa. Sasa tukio hili bana kwa siku ya leo limehusisha watu wengi, wadau wengi pia wa mazingira. Tuko na Fanikiwa pia miongoni mwa Microfinance Company Limited ambayo inapatikana ndani ya jiji hili la Dodoma, lakini pia tuko na waandishi wa habari Kemkem ambao nao pia wameweza kuwasili katika eneo hili. Kama ambavyo unaona tayari kuna miti iko hapa kwa ajili ya kuweza kupandwa, na hapa tulipofikia ukiachana na huu mti mkubwa sana ambao tuko nao hapa, tupo katika ofisi ya kata, ofisi ya mtaa wa Zepisa A na Zepisa B, ambapo hapa ndiko ambako mambo yote ya kiutendaji na ndio kwanza wadau wameweza kuwasili kwa ajili ya tukio zima, na nafikiri muda si mrefu sana zoezi zima la upandaji miti na elimu ya kuhusiana masuala mazima ya mazingira, lakini pia ujasiriamali, kwa sababu watu wa microfinance kama vile wanahusisha sana masuala hayo, si unafahamu eh? Na kwa hiyo tutakuwa nao hapa na inawezekana tukapata maoni baadhi ya wadau kutoka kwa wananchi, lakini pia washiriki ambao wako hapa kwa ajili ya tukio zima la Kijanisha Zepisa.
Wanyama Tanzania ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Tanzania oye! Poleni sana wanajeshi, poleni sana wanajeshi, mlikomboa taifa letu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kapia, ni afisa rasilimali watu na utawala katika kampuni ya Fanikiwa Microfinance. Leo hii tuko hapa Zepisa ni kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kutunza mazingira. Hivyo basi katika kuwasiliana na serikali ya mkoa wa Dodoma, tukaambiwa eneo ambalo ni mahususi ambalo lina uhitaji wa kupanda miti ni hili la Zepisa, na ndio maana tuko hapa. Hivyo tumekuja na miti mbalimbali, miti ya matunda na miti ya kivuli, na hasa hasa tunalenga miti ambayo inastahimili ukame na hali ya joto, hali ya jua. Hivyo basi kila kaya tofauti tofauti wamepewa miti ambayo tunaamini kwamba wataitunza ili iweze kukua na kuweza kuwaletea faida mbalimbali. Kauli mbiu yetu ni kwamba tunatembea pia na kauli mbiu ya Waziri wa Mazingira kwamba soma na mti. Kwa hivyo tumekuwa na wanafunzi tukiwapa hii elimu ambao tunaamini kwamba ukimfundisha mwanafunzi ili jambo litakuwa endelevu, kwamba atakuwa na ile elimu na pia wataweza kuitoa kwa vizazi vingine ambavyo vinakuja. Basi nitoe wito kwa taasisi na mashirika mengine ambayo yanafanya ili zoezi kama la CSR au kama zoezi ambalo tumelifanya sisi la kushirikiana na serikali katika kutunza mazingira, kutoa kipaumbele kwa maeneo ya pembezoni, kwa sababu wengi hata sisi wenyewe pia mwanzo tulikuwa tunafanya maeneo ya mijini, lakini ukiangalia uhitaji mkubwa upo kwa maeneo ya pembezoni ya miji, vijijini. Wananchi wanahitaji miti, na leo tumeona mwitikio mkubwa sana ambapo wananchi wamejitokeza kwa wingi.
Sawa eh? Halafu unapiga goti taratibu, sawa eh? Unauchukua mti wako unaupachika, na unapoweka kwenye ardhi, sawa, unaweka mpaka udongo hapo usifanye nini, usionekane, sawa eh? Unaweka hivi. Baada ya hapa.
Nitailinda nchi yangu kwa kupanda mti, soma na mti. Poleni sana wanajeshi, mlikomboa taifa letu. Poleni sana wanajeshi, mlikomboa taifa letu. Tunalia Rungwe, tunalia.
Majina naitwa Salapima, ni mkurugenzi wa asasi inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation au HUDEFO. Tupo hapa katika kijiji cha Zepisa tukiunga mkono juhudi za sekta binafsi, hasa hii Fanikiwa Microfinance kuja kukijanisha Zepisa. Kwa hiyo tumekuja kupanda miti, kutoa elimu na kuwasisitiza wananchi wazingatie kilimo misitu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali kutoka chuo cha UDOM, lakini pia taasisi za dini, kuna wanafunzi, kuna viongozi wa serikali ya mitaa kutoka ngazi mbalimbali, lakini pia kuna afisa misitu kutoka jiji la Dodoma ambao tumeshirikiana naye ili kuweza kukamilisha zoezi hili. Tunazidi kuunga mkono juhudi ya serikali ya awamu hii ya sita, lakini pia kuunga mkono kampeni ambayo ameanzisha Mheshimiwa Waziri ya Soma na Mti, lakini kutekeleza sera ya mazingira ambayo imezinduliwa mwaka huu 2022, lakini ni ya mwaka 2021, ambayo nasema sisi kama asasi tuna jukumu la kushirikiana na serikali kuhakikisha mazingira na yanalindwa na kuhifadhiwa vizuri. Hivyo basi katika shughuli hii ya leo hapa Zepisa tunaipongeza sana Fanikiwa Microfinance kwa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuendelea kutekeleza jitihada za serikali za kusababisha kupanda miti lakini kulinda na kutunza mazingira. Na kikubwa zaidi tunashukuru mfumo mzima ambao uliwekwa hapa Zepisa kwa kila balozi kupata miti kwa ajili ya kaya zake. Kwa hiyo kila balozi amepata jukumu, tumepata bwana na bibi shamba bwana na bibi misitu, au tumewaita bwana na bwana tunza na panda miti na fanikiwa, na bibi tunza na panda miti na fanikiwa, ambao watashirikiana na wananchi wenzao katika kuhifadhi na kulinda mazingira na kuhakikisha hii miti tuliyoipanda leo inakuwa na kutunzika vizuri.
Wai tunadunda. Miaka 6 sio mbali. 1 0 tulianza, 2 3 twamaliza. LOI tunadunda. Miaka 6 sio mbali.
Mimi naitwa Daudi Kamunya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ZEPSA. Jambo la kwanza, nichukue nafasi ya kushukuru mradi huu kwa kuja kwenye mtaa wetu. Shida ambayo ipo hapa, kama unavyoona mazingira yenyewe, ni miti hakuna. Kwa hiyo kwa kuja kwa miti hii imekuwa fursa sisi kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa tunakosa vitu vingi. Yanapotokea matukio mengi, kwa mfano sherehe, misiba, yani namna ya watu kutulia kumekuwa kuna shida, na ndio maana unaona tunatumia miti ya asili hapa. Kwa hiyo sisi tushukuru kwa ajili ya mradi kutuletea miti na mambo mengine ambayo nafikiria wanaweza wakatufanyia vizuri kama tulivyokuwa tumeahidiwa.
1 0 tulianza, 2 3 twamaliza. LOI tunadunda. Miaka 6 sio mbali.
Kwa jina naitwa Ernest Moses Ruae, ni kada watano na CCM. Ninayehamasisha upandaji miti kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa pamoja na wanafunzi katika kijiji cha Zepisa. Baba wa Taifa alipanda miti na hivi sasa wanamwenzi miaka 200, si miaka 100 ya Baba wa Taifa. Nashukuru sana, tuko pamoja nao hawa uliowatuma kuja kutuhamasisha sisi, tuko pamoja nikisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ikihakikishwa ikitekelezwa. Ni mimi kutoka Zepisa, kata ya Hombolo Makulu.